Mabibi na mabwana, kwanza nitoe shukrani za dhati. Nafikiri uwepo wenu kufika hapa kwangu ni furaha kubwa sana katika familia yangu. Mrs. Mbezi, karibu sana.
Naam. Asante.
Karibu na familia yako pamoja na wasichana wako wa kazi, halikadhalika na majirani. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Mrs. Mbezi, marehemu Mbezi alikuwa ni mfanyakazi wangu katika ofisi na alikuwa ni mchapakazi mkubwa sana katika kampuni yangu. Urafiki wetu ulikuwa kama udugu ndani yake, lakini pia sikutaka kuitenga familia yake. Nikaona ni bora nifanye kitu kizuri ambacho ni hiki ambacho nimekikusudia katika maisha yangu. Especially mimi mwenyewe nina sherehe yangu kwa ajili ya mambo ya kikazi, lakini nikaona kwa nini nisifanye sherehe ikawa ni nzuri, tukajumuika pamoja, tukasherehekea pamoja, pia nikaonesha utu uzuri kwa mwanangu kwa kile ambacho anataka kukifanya katika moyo wake. Mimi Mrs. Mbezi, kwanza nitazidi kushukuru sana kuona umepata mabinti wazuri Mungu ambao amekujalia. Lakini pia mimi pia na boy this guy, kuna kitu anataka kukifanya, macho yake, moyo wake umeona kwa watoto wako. Lengo ni kutengeneza familia, kutengeneza kitu kizuri cha baadaye ili mwanangu naye afurahi. Loki, kuna Jennifer, kuna Suzanne. So wewe na macho yako, choice yako, be free sana, be free. Mrs. Mbezi, naomba niwe ni mmoja katika familia yako, nizidi kujumuisha familia yako kwa sababu marehemu aliniachia familia hiyo. Kwa hiyo nataka tuzidi kutengeneza familia ili izidi kuwa bora. Please, mwache mwanangu aangalie choice.
Mom, do you have anything to say?
Mr. Mbezi, be free.
Naam.
Naomba Mrs. Mbezi, naomba kuwa free wewe na familia yako na wageni waalikwa, naombeni kuweni free. Okay, ladies and gentlemen, cheers.
Cheers.
Naombeni kuwa na amani. Welcome. Welcome. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Habari yako binti mrembo.
Nzuri.
Kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako.
Bila samahani.
Okay. Sijui unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Anita. Natokea Mbezi.
Wow, nice to meet you, Anita. Karibu katika hafla hii ya kumfurahisha babangu. Karibu sana katika familia yetu.
Asante.
Fred, unahitajika kwenye gari. Okay, one minute, please. Anita, nice to meet you. Ngoja nikamsikilize baba dakika 5 afu narudi. Sawa?
Sawa.
Okay.
Yule mbona kama Dennis? Na amewezaje kuwa karibu na familia ya kitajiri kiasi kile? Hapana, sio yeye. Na anawezaje kuwa karibu na familia ya kitajiri?
Ni kizungumkuti kwangu. Huyu si Dondoza kweli? Mbona alikuwa ananiangalia sana kama ni mtu ambaye ananifahamu? Siamini. Kwani ana umaarufu gani mpaka hawezi kualikwa katika hafla ya bosi wangu? Hapana, huyu si Dondoza.
Dennis? Dennis, unaonekana mwenye mawazo sana. Unaweza ukanishirikisha katika hayo mawazo yako, labda naweza kukusaidia kitu?
Hapana, ni kawaida tu.
Kawaida kiasi kwamba nimetoka kule nimepita mpaka hapa. Yaani ulikuwa hupo kabisa, yani hupo kabisa.
Si unajua tena utu uzima ni majukumu.
Okay. Dennis,
Naam.
kuna kitu nilikuwa nakifikiria ndani, lakini nikaona nikushirikishe kwa sababu ni mmoja wapo.
Ndio.
Unaweza ukaniambia kwamba yule binti wa jana usiku pale kwenye sherehe, baada ya wewe kuja kuniita naitwa na baba, unaweza ukaniambia kaelekea wapi?
Msichana gani?
Dennis, umesahau jana usiku mimi niko pale na yule binti tumesimama tunazungumza, binti fulani hivi mweupe, msichana mzuri fulani hivi, ukaja ukaniambia kwamba naitwa na baba kule, kiasi kwamba nikakuacha naye pale, nikakwambia baada ya dakika 5 mimi narudi. Baada ya kwenda kule nimerudi, sijamkuta yule binti yule ambaye nilikukutana jana usiku, nilikuacha naye jana usiku pale.
Bwana, kiukweli sikujua alikoelekea.
Dennis, ina maana kwamba mimi nilivyotoka pale kwa mara ya mwisho nimekuacha, yaani ina maana kwamba unashindwa kujua hata mtu kaelekea wapi ndugu yangu? Yaani hata ile kujua tu kwamba labda kapita huku huku, kwa sababu nimerudi pale sikukuta mtu.
Fredi, mimi mwenyewe nina shaka kwa sababu haiwezekani mtu ghafla tu akapotea, kwa sababu hata ukumbini pia sikumuona yule mtu, na kwa muonekano wake anaweza akawa jini.
Hapana, Dennis.
Just be serious. Yaani jini mtu ambaye tumezungumza naye kabisa ambao umemwona hata wewe jini. No. Haiwezekani bwana. Dennis, acha kuwa na mawazo hayo. Ombi langu kubwa ni kwamba naomba nisaidie kunitafutia tu yule binti tafadhali.
Ah, sawa, na sijafahamu anaitwa nani?
Kwa jinsi nilivyozungumza naye maongezi yangu yote, nilivyomuuliza jina lake akaniambia kwamba anaitwa Anita, anaishi Mbezi.
Ah, Anita.
Yeah.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nitashukuru sana kwa hilo. Unajua nini Dennis? Tangu nimemwona ule binti jana ni mara ya kwanza tu. Lakini moyo wangu umejaa na hisia kali juu ya yule binti. Nataka nimjue zaidi. Nataka nijue vitu vingi kumhusu, lakini sikuweza kupata nafasi hiyo. Na kwa hili ambalo nimekuomba tafadhali, naomba ulifuatilie kisiri, angalau mtu mwingine yote asifahamu, kwa sababu hili ni jukumu lingine kabisa ambalo halikuhusu.
Ah,
Nisaidie tafadhali.
haya, siwezi kuangusha bwana.
Basi sawa, nakuamini sana kwa hilo.
Asante kaka. Sawa.
Haya, asante.
Haya. Ina maana kumbe si Dondoza bali ni Anita. Ah, kweli binadamu wawili wawili, maana kamuke kwa kanda ndi ndi ndi. Haya, ngoja nimtafutie huyo Anita.
Hi beautiful girl. Today you look good.
Thank you.
I'm happy to see you. You're happy as well.
Vipi? Niachie kidogo.
Unajua nini? Huu ni utoto tu. Jenny akikuwa ataacha.
Eti
Yeah. Niambie.
Freddy, unaonekana una furaha sana siku ya leo.
Yeah. Kiukweli nina furaha na hata hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nina afya njema. Vipi na nyinyi?
Ah, si tuko good kama unavyoona.
Susan, kuna kitu kidogo nilikuwa nakifikiria, nikaona kwamba kitakuwa ni kizuri na kitaleta mabadiliko kwenye familia hizi mbili.
Yes.
Unaonaje nikizungumza na baba akawatafutia kazi katika kule ofisini kwao? Unajua, ukiwa sasa hivi unafanya kazi, unalipwa mshahara mzuri serikalini, ni kitu kizuri, angalau kitabadilisha maisha yenu kwa asilimia moja ama nyingine.
Yeah, ni vizuri sana.
Yeah, it's good thing.
Nitafurahi pia.
Utafurahi, eh?
Yes.
Oh, Dennis.
No.
Niambie.
Shwari.
Yes, Dennis.
Kutokana na ile kazi ambayo ulikuwa umenipa ya kumtafuta Anita,
Yes.
nimemtafuta lakini sikubahatika kumuona, ila tu nilichobahatika kuzipata nguo zile ambazo alikuwa amezivaa yeye.
Nguo?
Yeah. Tena huu mfuko nimekuta karibia na mlango wa geti.
Acha utani bwana.
Kweli naondoka.
Okay, asante Dennis.